Kama mgombea nikaahidi mambo mengi ambayo ninaweza kuyafanya, hasa swala la kilimo, kwamba asilimia karibuni 100 sisi ni wakulima. Ili tuondokane na umaskini wa kipato, lazima tuimarishe kilimo. Nilichofanya baada ya uchaguzi wa hovyo, niliandika miradi mingi kwa wafadhili wengi kwa lengo la kupunguza umaskini wa kipato kwa wakulima. Piganio langu, na niliandika andiko kupeleka Wizara ya Kilimo na kwa Waziri Mkuu kwamba hatuwezi nchi hii kuendelea kama wakulima wanazalisha kwa gharama kubwa, inakuwa ni ngumu sana. Tukaelewana na serikali ikatangaza. Hii ni kazi yangu nje ya bunge nimefanya, ni kazi yangu nje ya bunge, swala la kilimo himilivu cha maharage. Uzuri mataifa yananielewa. Mwaka ujao kutakuwa na mataifa matano tutakayofanya nayo kazi na kampuni ya Ikuo katika mradi wa kilimo himilivu cha mahindi, kilimo himilivu cha alizeti, kilimo himilivu cha maharage, na wameshakubali na tutapita tena kwenu. Ninaomba mchangamkie miradi hii, mimi nawapigania kwa ajili yenu nyie, ili muondokane na umaskini wa kipato. Kazi hii naifanya nje ya bunge, ndio maana naitwa mbunge wananchi.